Mwaka mmoja tu baada ya shule ya upili ya St. Peter Sang'alo inayopatikana katika eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, shangwe, vifijo na nderemo imeshika kasi katika shule hii, huku wanafunzi, walimu wakisherehekea matokeo ya KCSE wa mwaka uliopita wa mwaka 2024.
Tunajivunia matokeo ambayo tumeweza kuyapata, matokeo ambayo ni mazuri, matokeo ambayo shule hii haijawahi kuyapata. Tumeweza kupata wanafunzi zaidi ya 100. Hao ni wanafunzi 107 ambao wataweza kujiunga na chuo kikuu moja kwa moja. Wale wengine pia bado wako katika nafasi bora kujiunga na vyuo vingine.
I am very, very much excited about the results that we posted the year 2024. As a department, we have improved from the last year's mean score, which was 4.5, but this year we have posted a mean score of 6.3 in English. That one is a quite commendable job for the department, and it is all about because of the department being very much cooperative when it came to teaching these classes.
Matokeo haya yaliwaridhisha washikadau katika shule hiyo. Kwa mara ya kwanza kabisa shule hiyo ya upili ya St. Peter Sang'alo ikiandikisha idadi ya wanafunzi 107 waliofanya vizuri na kuandikisha matokeo bora zaidi chini ya mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Wanjala, ambapo wanafunzi 107 wamejiunga na chuo kikuu.
I'm happy as a class teacher. We managed to send to university 107, 2 B pluses, 4 B minuses, 4 B plain, sorry, 27 B minuses, and 74 C pluses. That's a total of 107. And this was as a result of commitment from the teachers. They were very hardworking. Then teamwork. Our students were also cooperative.
Tuliridhishwa na hayo matokeo kwa sababu wanafunzi wengi walifuzu vyema jinsi tulivyotarajia. Tulipata jumla ya wanafunzi 107 waliopata gredi ya cha ongeza ambao wanaenda chuo kikuu direct entry.
Sherehe hiyo ambayo ilitamba katika shule hiyo, wanafunzi wakifurahia matokeo ya wenzao baada ya shule hiyo kuandikisha matokeo bora ya kuwapeleka wanafunzi 107 katika chuo kikuu. Walimu wa shule hiyo wameelezea kuwa kutokana na ushirikiano wao wazazi pamoja na wanafunzi imechangia matokeo bora.
Hii kama mwalimu wa darasa naweza sema ilitokana na bidii za mchwa ambazo tuliweka na tukawahimiza hao wanafunzi mara kwa mara. Tulishirikiana na washikadau mbalimbali tukiwahusisha wazazi, mwalimu mkuu, walimu wote walifanya kazi zao kwa bidii, ndiposa tukaweza kutimiza malengo yetu kama darasa.
Tumekuwa pia na ushirikiano wa karibu katika idara hiyo, ni idara ya lugha. Katika idara hii tuna masomo mawili ambayo ni Kiingereza na Kiswahili. Hawa walimu ambao wanashughulikia haya masomo mawili ni walimu watajika, walimu wa kujituma, walimu ambao kila uchao ndoto yao ni kuhakikisha kuwa ndoto ya mtoto wa Kenya imeweza kutimia. Pia tukiangalia wanafunzi ambao tulikuwa nao, walikuwa ni wanafunzi wazuri, wanafunzi ambao wana bidii, wanafunzi ambao wana nidhamu, na pia walikuwa wanafunzi wa kujituma.
Among the colleagues that I worked with, I am very happy because they also tried to show some level of cooperation. Anytime a teacher would not be around, they would chip in to go and step in their classes. And that one also contributed positively to the kind of results that we posted.
Wakizungumza na runinga hii, walimu hao wamesema kuwa tangia misingi ya shule hiyo, shule hiyo haijawahi andikisha matokeo bora na kuwapeleka wanafunzi takriban 110 katika chuo kikuu.
Matokeo hii mwaka ilikuwa mzuri sana. Tangu nianze kufunza, I think I have made history. Kwa sababu nilikuwa sijawahi ona matokeo kama hayo, especially in agriculture, whereby I had the following distribution. I had 39A, 18A minus, 13B plus, 11B, 3B minus, 5C plus, 3C, 1C minus and 1D plus. So approximately in agriculture department we are having a mean of 10.4. That is the highest mean so far.
I am very happy on the same note because it has been long since we posted an A plane in English. You understand English is not a subject that you can get an A easily, but we managed to get an A plane in English. That one is a plus to our side. And then I am also very happy because of the general performance of the students. For the first time we have posted 107 students getting direct entry into university, and we are so much hopeful that they are going to pursue their courses very well and they'll be in a position to have a better future.
We are happy that we managed to take 107 students, which is approximately 5 times our time.
We have so many improvements in this school so far compared to the way it was in 2015. I'm so happy that right now we are celebrating the good results that this school has given us as a fraternity.
Washikadau hao hawakusita kutoa shukrani zao za dhati kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Wanjala kwa kuwapiga jeki ili kuandikisha matokeo bora na kuwataka walezi kuwaleta wanao kwa wingi katika shule hiyo.
We also enjoyed a lot of support from the administration. Not to forget the support staff, they were always there to support us. I'm very grateful to the community also kwa sababu inatupatia wanafunzi na tunaomba watuletee wanafunzi wengi ndio in future tusherekee matokeo mazuri tena.
Napenda pia nishukuru Bwana Principal na halmashauri ya shule wametupatia support. Chochote tumehitaji kwa kompyuta wametusaidia, na hiyo ndio imechangia matokeo kufika hapo.
Tunamshukuru mwalimu mkuu kwa sababu chini ya uongozi wake tumeweza kufika hapa tulipo. Ameturuhusu kama idara kufanya mambo yetu. Tumekuwa na maonyesho ya pale jukwaani tukirejelea vile vitabu ambavyo vinatahiniwa, na pia kwa njia moja au nyingine tunachukulia kuwa haya maonyesho yamechangia pakubwa katika haya matokeo.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya St. Peter Sang'alo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.